Kubwa manne wasioyapenda wanaume kupitia kwa wanawake.
Mm.
Kwanza, uongeaji sana. Yaani mwanamke akiwa muongeaji sana, bla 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 ba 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 bu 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 di bu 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 bu. Ah ah.
Mm. Umechelewa kuja leo, kwanza umeleta mboga ndogo, sijui leo nene nene nene.
Mwanaume, mwanamke unaongea kama umeandikwa juani.
Mm. Mm. Ndio hivyo. Sasa kama hujaongea utaongea na nani ndani kwako?
Naomba tuwe makini kidogo kwa kunisikiliza.
Mhm.
Narejea tena.
Diblo sekta hizo anazipenda.
Mambo makubwa manne wasioyapenda wanaume. Jambo la kwanza kabisa, mwanaume kumpata mwanamke ambaye anayesema sana.
Mhm.
Mwanamke mwongeaji, mwanaume anakuwa hapendi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wivu wa kupindukia.
Mhm.
Mwanaume hapendi hiyo kitu.
Mhm.
Sawa? Lakini jambo la tatu, kujipamba kupitiliza.
Wivu tu. Mhm.
Mwanaume hapendi.
Mhm.
Alafu jambo la nne, matumizi makubwa ya fedha.
Kumbe ndio ukafurahi. Mm?
Jamani, wanaume si watu wazuri kwa kweli. Anyway,
Mimi nahisi wewe kwenye hilo la nne ndio umefurahi sana.
hapana, mimi nimefurahi sana ili hapa ili kujipamba kupitiliza.
Namba 1.
Namba tatu.
Wivu.
Unajipamba nini wewe Halima?
Wivu.
Yaani Halima, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Uh-huh.
Katika siku zote toka nilipokujua wewe, leo umependeza sana.
Mm. Mm. Ha, thank you.
Sijui wewe vizuri.
Mm.
Sina haja kupepesa maneno wala macho.
Mm.
Katika siku zote toka nilipokujua, toka nilipokuona, leo umependeza.
Mm. Mashallah. Thank you. Basi
Na wala huulizi kwa nini. Niulize basi kwa nini?
nini bwana ameshajua.
Ah, umejua nini? Wachachambulia wanawake wenzio, umejua nini?
Eh? Nimevaa koti limenikaa. Nini au wapi?
Mimi sitaki koti.
Wewe umependeza wapi?
Mimi sitaki koti.